Ni mke wa Mtumi. Tahadhari ulimi wako kumgusa mke wa Mtumi kwa namna yoyote. Ni mametu kwa nasi ya Qur'ani. Ukiwa hutaki Sayyidatuna Aisha awe mamako, usiwe mu'min. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa akijifakhiri, asema mimi kuna mambo ambayo kwamba niliyapata hakuna mke yoyote mtume mwingine aliyoyapata. Alikuwa akitaja mambo mingi. Katika jumla ya mambo aliyoyataja asema Jibrili alikuja kwa sura zangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man walaha, amma ba'd. Katika tarehe 17 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya mwaka wa 58 Hijria, ndiyo siku na mwezi na mwaka aliyefishwa Sayyidatuna Aisha As-Siddiqa bintu Abi Bakrin As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhuma. Sayyidatuna Aisha ni mtoto wa Sayyidina Abu Bakrin As-Siddiq, na yeye alizawa katika mji wa Makka mwaka wa 7 kabla hijri, kabla ya mtume kugura, kabla alhijra takriban, sawa na mwaka wa 604 miladia. Sayyidatuna Aisha alikuwa na lakabu nyingi akiitwa. Katika lakabu kubwa ilikuwa ikijulikana Sayyidatuna Aisha alikuwa akiitwa As-Siddiqa, nake mkweli. Alikuwa akiitwa Al-Mubarraa, aloepushwa na yale walomsingizia watu walomsingizia Sayyidatuna Aisha. Alikuwa akiitwa Al-Faqiha, nake ni mwanamke ambayo kwamba alikuwa na fiqhi hakuna mfano wake. Sayyidatuna Aisha alipata bahati kubwa kuolewa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na hilo lilipatikana baada ya kufa Sayyidatuna Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama hadithi aliyopokea Imamu Muslim, Sayyidatuna Aisha asema Mtume alinioa na mimi ninao miaka 6, akaniingilia na mimi ninao miaka 9, manake nikawa mke wake na mimi ninao miaka 9, na Mtume akafa na mimi ninao miaka 18. Kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidatuna Aisha ina miaka 18, na kuolewa ile kufungwa ndoa Sayyidatuna Aisha alikuwa na miaka 6, na ile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kulala na yeye na alikuwa na miaka 9 Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Sayyidatuna Aisha, Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akimsifu sana Sayyidatuna Aisha mpaka akimuita Al-Humaira, kijekundu. Make alikuwa akimsifu na alikuwa akimpenda sana Sayyidatuna Aisha, mpaka siku moja Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliulizwa, man ahabbu nasi ilaika, nani mbora wa watu kwako wewe? Mtume akasema Aisha. Mbora wa watu kwangu ni Sayyidatuna Aisha. Akaambia la, twakuuliza minarijali, katika wanaume. Akasema abuha, ni babake. Katika mwanaume ni babake na Sayyidina Abubakar, katika wanawake ni yeye Sayyidatuna Aisha. Lakini hapa inaonyesha kwa Sayyidatuna Aisha daraja yake ni kubwa zaidi. Manake alipoulizwa man ahabbu nasi ilaika, manake ni watu wote, akasema ni Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Na imekuja katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari, asema fadlu Aishata ala nisai kafadhli tharidi ala sairi taami, ubora wa Aisha kwa wanawake ni kama ubora wa ule mkate wa wanyama ule Ulotangamanwa na nyama na mchuzi na nini kwa wanawake. Manake Sayyidatuna Aisha ni mzuri kuliko wanawake wengine. Ubora wake ni mtukufu sana wa Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Sayyidatuna Aisha alipata bahati akaletewa salamu na Jibril. Jibril akamletea salamu akaambia Mtume, nsalimie Sayyidatuna Aisha. Sayyidatuna Aisha akaambia Mtume, na wewe nisalimie Jibrili, wewe wayaona mimi ambayo kwamba siyaoni. Wao muona Jibrili lakini mimi simuoni. Kwa hivyo kama alivyokupa salamu na wewe nisalimie Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Akampa salamu Jibrili. Sayyidatuna Aisha alikuwa ni katika wale almukthiruna fi riwayati alhadith. Katika riwayatul hadithi kuna watu huitwa almukthiruna, nao ni watu saba. Sita ni wanaume na mmoja ni mwanamke, naye ni Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Walmukthiruna fi riwayati al-athar Abu Hurairatin yalihi ibn Umar wa Anasun kalhabri wal Khudri wa Jabirun wa zawjatun nabiy. Hawa watu saba ndio mukthiruna fi riwayati athar. Katika watu saba mmoja alopokea hadithi nyingi ni Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na imekuja katika athar Mtume aliposema khudhu dinakum min hadhihi alhumaira, tukueni dini yenu kutokana na huyu kekundu, naye ni Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Huyu alipokea takriban hadithi 2210 na hadithi zake ahlu kutub alhadithi wote wamezipokea hadithi za Sayyidatuna Aisha, na alikuwa ni tegemeo la maswahaba wote, walikuwa wakimtegemea Sayyidatuna Aisha. Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari asema ma ashkala alaina ashaba rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadithun qattu fasalna Aishata illa wajadna indaha minhu ilman. Hatukufanya mushkil sisi masahaba wa Mtumi katika hadithi yoyote, kisha tukaenda kwa Sayyidatuna Aisha tukamuuliza, ila Sayyidatuna Aisha ilikuwa aijua. Na alipokufa Mtume Sayyidatuna Aisha na miaka 18 tu, lakini kila tukaenda kwa Sayyidatuna Aisha kumuuliza kitu, alikuwa Sayyidatuna Aisha akiwapa habari, hili ni hili, hili ni hili, hili ni hili, kwa ajili alikuwa ndani ya nyumba ya Mtumi, pamoja alikuwa ni kijana mdogo, lakini akili yake ilikuwa ikishika sana maneno ya Mtumi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sayyidatuna Aisha manakibu yake ni marefu, na ikiwa tarehe 17 ya Ramadhani ndo siku aliyokufa, yatakikana tuisome tarehe ya Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha, wala tusiangalie yale maneno mengine ambayo kwamba watu hunena kuhusiana na Sayyidatuna Aisha, ni hivi ni hivi. La, ni mke wa Mtumi. Tahadhari ulimi wako kumgusa mke wa Mtumi kwa namna yoyote. Ni mametu kwa nafsi ya Qur'ani, ni mametu kwa nafsi ya Qur'ani. Ukiwa hutaki Sayyidatuna Aisha awe mamako, usiwe mu'min. Ukiwa ni mu'min, basi mamako Sayyidatuna Aisha na baki wa wake za Mtume. Ikiwa hutaki kuwa mu'min, basi sema Sayyidatuna Aisha si mamangu. Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha alikuwa akijifakhiri, asema mimi kuna mambo ambayo kwamba niliyapata hakuna mke yoyote mtume mwingine aliyoyapata. Alikuwa akitaja mambo mingi. Katika jumla ya mambo aliyoyataja asema Jibrili alikuja kwa sura zangu. Hakuna mke mwingine aliyopata jambo kama hili. Jibril alikuja kwa sura zangu, akaoneshwa mtumi, akaambia muoe ho, akamuona Sayyidatuna Aisha katika kitanga chake. Huyu kaambia muoe ho. Alikuja kwa sura zangu. Asema mtumi alinioa bikra. Hakuna mwingine alopata bahati kama hiyo. Wake wote wa mtumi walikuwa ni wake wakuu, ila Sayyidatuna Aisha aliolewa kuwa ni bikra. Sayyidatuna Aisha asema fakhri niloipata, mtumi alikufa na huku amelala katika mapaja yangu. Hakuna mwingine aliyopata.
Mtume ile pumzi yake ya mwisho yatoka na yeye yuko na Sayyidatuna Aisha, bali alitaka idhni kwa wake zake ende akauguzwe katika nyumba ya Sayyidatuna Aisha. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amezikwa katika nyumba yangu. Hakuna hayo mengine yote mtu hawezi kuyapata, hata akayataka hawezi, amekwisha. Amezikwa katika nyumba yangu, hakwenda kuzikwa katika nyumba nyingine. Sayyidatuna Aisha asema malaika walikuwa wakija wakiizunguka nyumba yangu, kija wakizunguka nyumba yangu, na hakuna nyumba nyingine iliyopata bahati kama huu. Asema Mtumi alikuwa akiletewa wahi na yeye amelala na mimi, yuko na mimi filihafi, yuko katika shuka langu, na Mtume alikuwa akiletewa wahi. Hakuna mwanamke mwingine alopata daraja kama hiyo. Asema babangu ni khalifa, khalifa wa kwanza ni babangu. Babangu ni ule alosafiri na Mtumi, akawa idh yaqulu lisahibihi la tahzan, hakuna mwingine aloyapata. Asema mimi katika kitu niliokipata kikubwa mpaka sasa, kuna aya zangu za somwa katika Qur'ani wakati niliposingiziwa ya kuwa mimi mmefanya niloyafanya, Mwenyezi Mungu akateremsha Qur'ani kunitakasa mimi. Hakuna mwingine aliyopata. Asema mimi nimeumbwa ni mzuri na nikapata mzuri. Sasa mimi nimeumbwa ni mzuri, na mwanamke ajijua kwa ni mzuri, eh? Mimi nimeumbwa mzuri na nikampata mzuri. Kwa hivyo kuna zizuri ziwili zimepambana. Mimi ni mzuri na nimempata mzuri, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nimeahidiwa mambo mingi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii tu ni kwa ufupi kukufahamisha kuwa tarehe 17 Ramadhani ni tarehe aliyofariki Sayyidatuna Aisha, na Sayyidatuna Aisha akafa Madina na akazikwa katika Al-Baqi' pamoja na wake wengine wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hakika Sayyidatuna Aisha kazi yake ni kubwa na cheo chake ni kubwa na daraja yake ni kubwa. Hakuna mtu ambaye kwamba ataweza kumgusa mwanamke kama huyu ambaye kwamba ni Aisha. Na alikuwa akiitwa Ummu Abdillahi kwa nisba, pengine akiitwa sema huyu Abdillahi alikuwa ni mtoto wa ndugu yake, lakini nasema la, huyu Abdillahi ilikuwa ni yeye amepata mimba, kisha ile mimba ikaharibika, ikawa Mtume akampa jina akaita Abdillahi. Ala kulli hal alikuwa maarufu akiitwa Ummu Abdillahi Sayyidatuna Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Mwenyezi Mungu atupe baraka yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu atuondoshee kila la shari. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.